Mheshimiwa Juma, mambo vipi?
Mambo poa tu. Vipi hali zaidi ndugu yangu?
Nakuona una furaha baada ya mashabiki wa Simba kutoa miemko yao, kusema sana kwamba mdhamini wao Mo hatoke. Naona una furaha sana. Kwa nini?
Nina furaha kwa sababu moja kwamba sasa hivi wamegundua kwamba tatizo liko wapi. Mara ya kwanza nilikuwa najisikia sana huzuni mashabiki wa Simba wakereketwa na wapenzi wa klabu ya Simba wanavyoteseka kwenye mioyo yao na hasa jinsi wanavyoipenda klabu yao na inaonekana haifanyi vizuri. Lakini walikuwa hawajui tatizo liko wapi. Lakini leo hii wamenipa furaha na imani kubwa kwa mashabiki wa Simba na wakereketwa wote wa Simba Sports Club na wanachama pia, kwa kuonesha kwamba sasa hivi wameshajua kiini cha tatizo ni Mo Dewji.
Kwa maana Mo anawatesa Simba.
Of course Mo ndo anaitesa klabu ya Simba na Mo ndo anaitesa mashabiki kwa sababu yeye anajifanya ana hela, uone kama anaweza kukupa hela. Ili sasa hivi wanachama na wakereketwa wa Simba Sports Club wamelijua kwa sababu ni mtu ambaye anadanadana, si mkweli. Kwa hiyo hili mashabiki wa Simba leo wamelijua, na mimi nimepata furaha kwamba wamejua kwamba tatizo lakini ya Simba ni Mo Dewji. Mo Dewji akiondoka pale Simba leo hii hakuna tatizo la aina yoyote akipatikana mfadhili mpya. Na hili kila siku nasisitiza kwamba wanachama na wakereketwa wa Simba Sports Club waungane katika umoja wao kuweza kumtoa Mo Dewji. Kwa sababu haiwezekani ukawa na rais kiongozi wa klabu kubwa kama ile barani Afrika, lakini hana uchungu wa kuona klabu inafanya vibaya, hana uchungu wa kuona klabu inatakiwa iongeze wanachama, hana uchungu wa kutafuta kizazi kipya kinachokuja. Sisi tunaondoka, wanachama wengine wanaondoka. Hebu niambie leo hii mkutano gani wa Simba ambao umeweza kufanya wa kuingiza wanachama wapya ambao wamevuna? Kwa maana huyu mtu yuko pale kuiua Simba, si kwa ajili ya kuendeza klabu ya Simba. Maana yake tutapofikia mpaka 2027, 2030, maana yake wanachama wa Simba waliokuwa hai na wanaotakiwa kuongezeka, Simba itakuwa haina wanachama Tanzania na Afrika kwa ujumla. Na mfano nataka nikupe, angalia klabu ya Yanga walivyoingia viongozi wa Yanga. Walivyoingia, cha kwanza wameanza kutengeneza kadi. Hicho ndio cha kwanza. Cha pili walichofanya wao ni kuvuna wanachama ambao leo hii wanazidi kuingiza wanachama. Maana yake Yanga Africa ina wanachama wengi kuliko Simba Sports Club. Ndani ya miaka mitano, miaka mitatu wao sasa hivi wamevuna wanachama wengi. Simba leo hii tangu aingie Mo, wanachama waliovuna wako wapi? Waliotengeneza kadi za elektroniki ziko wapi? Hakuna, ni bla bla. Anaosema anasajili wachezaji wa hela nyingi wako wapi? Hakuna. Atakwambia ameleta Manzoki, amemleta kwenye mkutano, mashabiki wamemuona, wakereketwa wamemuona, basi.
Hiyo ilikuwa ni Mangungu kumleta Manzoki.
Sio Mangungu. Mangungu hana hela kuleta Manzoki. Mangungu anatumika yeye kama mwenyekiti wa klabu. Basi. Lakini si kwamba yeye ndo mwenye pesa. Na Mangungu ukitaka kumbana vizuri hanayo mengi ya kusema, lakini anashindwa. Na hili nataka niwaambie wanachama wa klabu ya Simba na wakereketwa, Mangungu sio tatizo katika klabu ya Simba. Mangungu si tatizo kabisa. Mtu ambaye mwenye tatizo, ambaye ana matatizo mengi ni Mo Dewji. Kwa sababu Mo ndo ana fedha na Mo ndo kawaweka wale. Kwa maana siku zote ni lazima wampigie magoti yeye. Lakini kama Mangungu angekuwa na fedha, jinsi anavyoumia klabu inayofanya vibaya, hasingekuwa vile. Angetoa. Tunakumbuka sasa hivi kidogo tumkumbuke ndugu yetu mmoja ambaye aliweza kufanya mambo makubwa sana katika Simba Sports Club, na ule ndo alikuwa ambaye anainua Simba kila baada ya miaka, ni marehemu Hans Poppe. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema huko alipo. Yule mtu ni jasiri na mtu ambaye mwenye uwezo mkubwa kuliko Mo Dewji. Yeye ndo aliweza kumleta Chama katika klabu ya Simba na alikuwa anatoa fedha zake mwenyewe kumlipa Chama.
Unataka uniambie kwa miaka 5 na zaidi aliyodhamini Mo hamna chochote ametoa?
Hakuna chochote alichokifanya kikubwa ni marehemu Hans Poppe, ambao leo hii wanachama wa Simba nataka niwaambie waungane kwa umoja wao na mshikamano, wamuenzi Hans Poppe na kumkumbuka Hans Poppe. Yule ndo alikuwa kiongozi na alikuwa na uwezo na alikuwa jasiri wa kuifanya Simba ikafanya mwelekeo mzuri na kushinda katika mashindano makubwa. Sio Mo Dewji. Mo Dewji kachukua backup tu kwa Hans Poppe. Hii nataka niwaambie na hii nawapa siri wajue kabisa, mtu alikuwa anaifanya vizuri na alikuwa anaogopeka. Mo mwenyewe alikuwa anamuogopa ni marehemu Hans Poppe.
Lakini tunajua kwamba Simba mpaka ameingia top 4 kwenye timu bora Afrika, alikuwepo Mo pale kama mdhamini. Sasa unasemaje hajafanya chochote?
Akuwepo Mo si bendera tu kama ni sawa na nembo umeweka.
Kwa maana hatoi hela.
Umemsikia shabiki wa Simba juzi baada ya Simba kufungwa kutoa suluhu, kasema anatoa nembo zote za wadhamini na wafadhili wa klabu ya Simba. Zote anatoa, anabakisha nembo ya Simba. Na amehamasisha kwamba wasiisuse klabu yao wanachama wa Simba, lakini hakuna mfadhili ambaye anaweza kuifanya na kiwepo Mo Dewji. Kwa nini amegundua hilo? Na miaka yote anatembea na timu anazunguka. Amegundua leo hii kwa kujua kabisa kwamba udhaifu upo kwa Mo Dewji. Mo Dewji sio kiongozi wa Simba, hafai kuwa kiongozi na hafai kuwa mfadhili. Na mimi nasisitiza Naendelea kusisitiza wanachama wa Simba waliokuwepo nchi nzima, waliokuwepo nje ya Tanzania, waliokuwepo Afrika Mashariki na Kati, waungane kwa pamoja kumkimbiza Mo pale. Aondoke Mo, hawezi kufaa kuwa kiongozi pale wa Simba. Hana hela yoyote ya kuweza kununua mchezaji yoyote. Leo hii anageuka anasema anaidai Simba. Atuambie, atupe madokumenti ambayo aonyeshe pale anaidai kiasi gani Simba. Je, alikopesha Simba kwa staili ipi? Simba haiwezi kukopa hela kwake. Yeye ni mfadhili, atakiwa atoe hela kuiwezesha Simba. Leo anadai anaikopesha Simba na kwepa. Sasa mimi nasisitiza alete madokumenti yake, aonyeshe kwenye vyombo vya habari, alafu wanachama nchi nzima tutazunguka ili kumchangia Mo hizo hela zilizokuwepo. Kila mwanachama atatoa shilingi 100 100 kumchangia hiyo hela, aseme shilingi ngapi anadai Simba, ili atuachie Simba yetu ikiwa salama.
Mo aliweka wazi kwamba katika video yake alisema kwamba ameidhamini Simba, ametoa hela zake, pia amekopesha klabu ya Simba pamoja na viongozi wake. Mbona viongozi wenyewe hawakuja juu kusema hawajakopeshwa? Kwa maana anawakopesha kweli?
Ili nachokiona sasa hivi tunakwenda katika mtiririko wa sheria. Kwa sababu hii sio kauli ya kwanza Mo Dewji anaongea na watu wanamwangalia. Wanasheria wapo wa klabu ya Simba na wanasheria ambao wakujitolea wapo. Hebu aendelee wamuoji Mo kitaalamu na katika kisheria, alete dokumenti zake pale, watu wafanye auditing, waone Mo na mkataba wake, aseme sehemu gani kuna maandishi ambayo kaikopesha klabu ya Simba, ili aweke wazi. Ile Simba sio yake na ile Simba sio ya ulisi. Ndio maana tunasema hii tatizo lote ni wanachama klabu ya Simba. Kwa sababu ameondoka baba yake, leo amekuja mtoto, ndio wanatusumbua.
Haweki wazi.
Wahindi ni wajanja janja, na ndio maana Nyerere alikuwa hawataki Wahindi, kwa sababu Wahindi ni wajanja. Wahindi ni wajanja, wao wanataka kupata faida, sio wanataka kupata faida tu, sio hasara. Yeye anasema kila kitu ana hasara. Hivi jiulize, unaendesha klabu kubwa kama Simba barani Afrika, unasema unapata hasara na bado ukiambiwa kutoka utaki. Sasa kuna hasara pale?
Anawasaidia. Anawasaidia.
Uweze kusaidia sehemu ambayo unapata hasara. Mimi nataka nikupe mfano mzuri tu ndugu yangu mtangazaji. Mimi mwenyewe leo hii nikipewa Simba sina fedha, lakini naweza kuendesha Simba.
Utaweka nini sasa? Utaiendesha vipi?
Sio Simba ina fedha yenyewe.
Kusafiri?
Yaani Simba ina fedha kwa sababu ni klabu kubwa na brand iliyokuwa nao ni kubwa barani Afrika na duniani. Una uwezo wa kuiendesha Simba hata kama huna pesa, una uwezo mradi uwe na akili tu. Basi.
By the way, tukirudi kwenye mchezo wa nyuma kati ya Simba na Esperance de Tunis, walitoka 2-2 ambapo Simba ikavunjika sana kimatumaini kwenda robo finali. Mashabiki wengi hasa wakereketo wa Simba walimshambulia sana mwenyekiti Mangungu. Lakini nashangaa wewe unamkingia kifua Mangungu huku unamsapoti Mo, wakati wenyewe wanaona Mangungu ndo anafeli pale alipo.
Unajua siku zote hii ngozi nyeusi ina tatizo.
Mangungu tena ana tatizo.
Ngozi nyeusi siku zote ina tatizo. Na ndio maana Mo anatuendesha. Si umeelewa? Sasa hivi natakiwa tujitambue, ngozi nyeupe ni ngozi ni akili kuliko ngozi nyeupe. Na ina uwezo mkubwa na inaweza kuvumilia mambo mengi. Yule Mangungu ni mvumilivu. Angekuwa mtu mwingine pale angeweza hata kumtandika Mo, kwa sababu vitu vipo anavyowakilisha kwa Mo na uhakika vipo vitu anavyowakilisha. Lakini anakutana na vitu ambao ni vikwazo kwake. Lakini leo hii tunamsema Mangungu kwa sababu gani? Wanaomsema Mangungu wanamsema kwa sababu ni mwenyekiti wa klabu ya Simba. Lakini ukiangalia kama mwenyekiti ana kitu gani cha kufanya? Kitu chake cha kufanya ni kuconvince uongozi wa klabu ya Simba wakiwepo wafadhili ambao ndio ni fedha. Tufanye kitu 1 2 3 4 5 6. Sasa kama unapeleka mezani afu mtu hataki na yeye ndio mwenye fedha, unafanyeje? Una la kufanya. Utabaki na nafasi yako ya mwenyekiti, basi uendelee kuwepo. Mimi nataka niwashauri wanachama na wakereketwa wa sponsor ya Simba kwamba Mangungu wamwache. Mangungu ni kumpa support ya kumsaidia kumuondoa Mo. Basi.
Wewe unaonaje akishatoka Mo unataka kumweke nani pale?
Wapo watu wengi tu.
Nani utamweka kwa sasa hivi?
Wapo watu wengi. Unajua Simba ina hazina kubwa ya viongozi na hazina kubwa ya wafadhili na brand yake ni kubwa, inajitangaza. Leo hii kama anasema leo hii tunamtoa Mo, tuna uhakika wapo wengi. Kina Jairuti, umeona? Kuna Waarabu.
Jairuti na yeye unataka we mdhamini.
Akiwa mdhamini inapendeza zaidi kwa sababu kwanza ni kijana. Cha kwanza ni kijana afu ana IQ ndefu, mwenye uwezo mkubwa wa kujua sport. Simba kinachowatafuna chengine viongozi hawajui sport pale, akiwepo na Mo. Niambie Mo kacheza klabu gani?
Unadhani Jairuti ana pesa nyingi kuliko Mo?
Simba nimekuambia hata mimi naweza kuiendesha ukiwa na akili. Jairuti ni mtu mwenye akili, mwenye uwezo mkubwa.
Kuendesha klabu unabidi uwekeze. Unatoa hela ili upate hela. Utamsajilije Mpanzu bila hela?
Atatumia akili bila hela?
Hilo ni jambo dogo sana. Marehemu Hans Poppe alikuwa anafanyaje kusajili wachezaji kwa hela nyingi?
Alikuwa anatia hela, alikuwa anatia hela.
Kwa maana hata Jeruti anao uwezo huo wa hela kutia hela na kuconvince watu wengine.
Ndio nimeuliza Jayrutty na Mo. Unadhani Jayrutty ana pesa nyingi kuliko Mo?
Yaani nikiangalia katika nchi yetu ya Tanzania, Mo ni mjanja tu. Hana hela.
Ana hela.
Hana hela. Yaani katika watu wajanja wajanja ni Mo. Lakini watu ni hela wapo na wasemi. Mimi nakuhakikishia wapo. Kwani kusafiri kwenda nje ndo hela? Kuonyesha picha upo sijui Marekani ndo hela? Kuna wangapi wanasafiri?
Sawa, lakini timu unaiona inavyosafiri kila siku na ndege, inaenda inarudi, lazima wachezaji wale wapate mishahara, bodi yenyewe hiyo ya Simba lazima ile ipate mishahara. Kwa hiyo unawezaje kusema kwamba Mo ni mjanja mjanja, atoi hela?
Serikali inaweka mikono yake pale ya hela.
Kwamba Simba ni ya serikali?
Asio ya serikali, maana yake wakikwama wanabidi lazima waende kuomba. Lakini haliwezi kukaa wazi. Hata vilabu vyote vikubwa na vilabu vyote vinavyoshiriki mashindano makubwa, kwa sababu inapeperusha bendera ya nchi. Haiwezekani wakaambiwa waende kucheza Uarabuni alafu timu haina pesa, sawa, wakakaa kimya, maana yake tunapata aibu nchi, sio klabu. Kwa maana serikali lazima itaingiza mikono pale kuwasaidia, kutoa ndege, kufanyeje ili waende wakacheze kupeperusha bendera ya nchi. Ndio maana nikakwambia Mo ni mjanja mjanja, kuna vitu vimejifunika hapa vingi tu.
Kwa hiyo Mo kasimama tu, lakini serikali ndio inayotoa pesa.
Nimekwambia hivi, klabu ikishindwa maana yake hatuwezi sisi nchi ikapata aibu, kwa sababu inayopeperushwa ni bendera ya nchi, sio klabu, uelewe. Sawa, inayopeperushwa ni bendera ya nchi, sio klabu. Kwa maana hiyo haiwezekani klabu ikashindikana, haina pesa ya kupeleka kwenda kucheza mechi za kimataifa, alafu serikali ipo ikashindwa kutoa support, kitu hakiwezekani. Maana yake aibu itakayokuja sio ya klabu, aibu itakayokuja ni ya nchi.
Ila sasa hivi Simba bado ina hela, haijaenda kuomba serikalini. Kwa maana yake Mo anatia hela.
Mo hana hela, Mo hana hela. Angekuwa na hela angefanya usajili mkubwa katika dirisha dogo hili. Wewe dirisha dogo la kwenda kumchukua Kibabage.
Kwani Mo ndo anaenda kufanya usajili au anatuma watu wake waende kufanya usajili?
Ndio pesa sasa aseme kaweka shilingi ngapi? Maana Yanga wanaweka pesa inajulikana. Mchezaji anakuja anajulikana na anakuambia mchezaji huyu tunamleta leo hii msilale. Na mchezaji huyu gharama yake ni hii.
Kama vile zina hawana scout.
Sasa hapo nataka wewe hapo nataka kuongea unafananisha Simba na Yanga, akati sasa hivi Yanga ukifananisha na Simba umesema umefananisha ardhi na mbingu.
Ardhi na mbingu tena, Simba na Yanga si ndio hao watani wa jadi?
Hapana, yani hapo kuna Simba na Yanga na kuna utani wa jadi umeshaondoka, kwa sababu kama timu inafungwa mechi tatu mfululizo na Yanga Africa, wategemea hapo kuna utani wa jadi. Utani wa jadi unakuja mwenzako kakufunga mechi inayofuata jibu. Huo ndio utani wa jadi. Kwa maana sasa hivi ni mteja.
Man City amefungwa mechi 6 lakini bado tu ni mbabe. Simba amefungwa mechi hizi chache mnasema bado.
Akufungwa mechi chache, kinachoonekana sasa hivi, wewe nimekwambia hapo sasa hivi ni ardhi na mbingu. Umesema hivi wachezaji kadhaa wa Young African ambao wamekuja. Niambie wametoka wamepelekwa kwa mkopo timu gani?
Kama Ecua ilikuwa inasadikika kwamba ataenda timu ya Singida, lakini baadaye amegoma, amepelekwa, nasikia amepelekwa Raja Casablanca. Si haijawa confirmed kama ni kweli.
Sasa Raja Casablanca waweza kuifanisha na Singida au Simba?
Simba na wenyewe wametoa watu kwa mkopo.
Wamepeleka timu gani?
Kibu Dennis yuko kwenye hatihati ya kwenda Al Ahli Tripoli, sio timu ndogo. Umemuona Jean Charles Ahoua naye ametolewa kwa mkopo, ameenda Raja Casablanca, sio timu ndogo.
Unajua hizi zote ni propaganda. Hizi zote ni propaganda. Timu ambayo sasa hivi ina uwezo wa kupeleka wachezaji nje wakaenda wakacheza kwa mkopo ni Young African.
Simba imetoa kina Wesu Wesu juu.
Ni mimi ndo nakwambia ni Young African peke yake sasa hivi ndio ni uwezo, kwa sababu rais wao amekuwa ni rais wa vilabu barani Afrika. Simba ikiwa hivyo wao wamekataa, wameshawishiwa, wamekataa. Kwa maana hiyo ndio maana nikakwambia pale hakuna viongozi wa sports.
Kwa maana na Mangungu sio kiongozi wa sports.
Ni uwezo wa kufikira. Mangungu sio kiongozi wa sport, ni kiongozi wa sport lakini amezidiwa katika ushawishi wa kuwafanya viongozi wenzake wakubaliane naye. Hicho amezidiwa kwa sababu ni mmoja, amezidiwa. Lakini ukiangalia katika uhalisia ambao upo mpaka hivi sasa, Young Africa ndio inaongoza kwa sababu ndo klabu kubwa, maana yake wana uwezo sasa hivi wa kufanya wachezaji wote hata wachezaji wa nje kuja kwa mkopo Young African. Niambie Simba na uwezo wa kufanya vipi? Kama umekataa wewe kuungana na vilabu wenzako kuwa kitu kimoja, wanataka ujiweke wewe peke yako, haiwezekani. Hauwezi, hapo hakuna mpira. Na ndio maana wachezaji pale walokuwepo usione vile wana stress nyingi. Wana stress kwamba kiwango kikishuka hawezi kwenda nje ya klabu zaidi ya Tanzania. Vile vile wana stress kwamba hawapati mafao yao vizuri.
Sawa?
Hawalipwi.
Hawalipwi. Maana yake hawezi kucheza mpira kwa sababu ana stress za familia zao.
Kweli wachezaji wa Simba hawalipwi?
Si unaona kiwango kinavyochezeka?